So in maskani ya fishermen. Nadra sana kupata fish women, but they can turn out to be fishmongers. I see them now and then. Watu wanakula ngumu sana bana, wanatumia nguvu kubwa sana kutafuta riziki. Asante sana kwa
Ah.
very nice.
Ah.
Ngoje mkubali.
Ah.
Hawana mambo mengi huyo. Highway. Kilifi ni eneo ambalo inasadikika kuwa ni nzuri ya tourist destination. Labda pengine sasa mtazamo wako kwa yeyote ambaye hajafika Kilifi, unamwambia nini haswa?
This is welcome to Kilifi. Kilifi is nice. Kilifi is clean. Kilifi is enjoyable. If you come to Kilifi, you'll never think about going back to your countries there. Kilifi is enjoyable. Unaona ukiwa Kilifi, ukiwa kwa nyumba, jua kuna joto sahi.
Yes.
Unakuja tu na kaleso kako unatandika, una breeze kidogo, unaingia kwenye maji, una enjoy tu. Hakuna mambo mengi. Kilifi ni nzuri.
Wow, that's great. Inakuwa ni raha sana kwa sababu unapozungumzia watu kuogelea pia lazima pia wawe makini sana kwa kile ambacho wanafanya, maanake haya maji umesema yanavuta, unaweza kuwa unasonga ndani lakini yanakuvuta.
Yanakuvuta.
Ona mimi toka jile saa ngapi jana, toka asubuhi mpaka jioni.
Ehe.
Nilikuwa ITU. Ona ile.
Hii nayo ni noma hii. Sasa unapandaje? Sasa hapa ndio tezi. Tezi. Mwenda tezi na omo kule mwisho, kisha ngamani hapa katikati. Massive work. Wow, Shungwaya, Kilifi. Shungwaya is where characters came from. It is believed so. Kwamba walitokea Shungwaya, sijui akielekea wapi na wapi. Naona wengi wanakuja katika fuo wa Bahari Hindi. Raha yake ni gani haswa?
Hii bahari nzuri kwa sababu ndio sehemu ambayo tunajivunia kama watu wa Kilifi. Na pia nyakati kama hizi za likizo watu wengi wanakuja kutembea, kujionea mazingira, mandhari. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia sisi wenyeji wa Kilifi, kwa sababu ukija huku kama labda umekuja kubarizi, unatulia, unapunga upepo wa bahari. Na pia tunajivunia wavuvi wetu ambao wanavua samaki
Upande wa pili kule.
upande wa pili kule. Kuna mambo na fisheries kule, kama unaona kuna ofisi ya fisheries. Tunajivunia sana kwa sababu ni watu ambao ni tunapata riziki pale, kama hivyo tu.
Tafuta riziki. Kama yule jamaa pale sasa katikati ya maji mzee. Yule lazima pia ni mtaalamu wa kuogelea.
Yule jamaa pale kwenye maji ni mtu ambaye anavua, kwa sababu ile anatumia ni ile inaitwa surf, zile ndogo za kuvulia, so anatafuta riziki pale unapomuona.
Zile ndogo hizo. Lakini mtaalamu wa kuogelea.
Kuogelea lazima anajua, manake kuogelea lazima unajua, manake huwezi enda mahali kama pale kama hujui kuogelea. Hiyo ni jambo la kwanza, lazima uwe unajua kuogelea ile kujisaidia, kujisaidia yani, manake unaweza pata, kuna ajali za baharini ambazo zinatokea. Kwa hiyo unaweza pata ajali pale, na kama hujui kuogelea basi itakuwa mbaya.
Naona wanakongamana pale, kuna mkutano wa dharura wanafanya, ni mazoea kila wakati.
Wale ni wavuvi wale, kama nilivyosema, ni wavuvi ambao wanatafuta riziki. So pale lazima wanajadiliana jinsi gani ambapo wanaweza fanya mambo riziki kupata riziki ikapatikana.
Aha. Ikapatikana. There's some words written here. Inaitwa radhi ya mama. Salamu hizo, radhi ya mama. So characters wanakaa hapa na hii kuna zile vitambara zinasaidia. You see? Naambiwa Christina Shusho pia aliwahi tunga nyimbo pale.
Ashaitunga nyimbo kwa the other pillar.
Oh, ziko pillars mbili eh?
Kuna hiyo
Nguzo. Aha.
kuna nguzo ya kwanza na ile nguzo ya pili. Halafu kuna Rigandadi pia alitumia hizi pillar.
Kuna ile the other side, kuna pilia nyingine imeandikwa Regan Daddy, Christine Shusho. Yasaidia, by the way, kuna challenges.
Oh.
Uona hii bridge. Kuna ile time kuwa kuna kumejaa watu wengi, ile siku za Christmas, ile kuangalia mizinga. Huwa kuna challenges. Unajua watu wanasimama hapa juu juu. Ukisimama hapa juu juu waona. Hapa huwa hii bridge ina shake vibaya, ina shake hata unaweza sema yaanguka. Sasa mimi maoni yangu kwa serikali ama kwa nani, yani waje wachunguze hii bridge vizuri, kwa sababu huwa yani huwa ikifika time kama iko na watu wengi kidogo, si watu wengi vile, lakini ya shake hata yaogopesha.
Eh. Eh. Uh-huh. Ah. Ah, labda ni suspension iliundwa hivyo ndio iwe na uwezo wa ku.
Lakini cheki kuona, ona sikiza, kuona watu wengi hata waogopa, yani ya shake vibaya.
Aha. Kwa hiyo lazima wafanyie control idadi ya watu ambao wanasimama hapo.
Yani wafanye wana idadi ya watu, wajua ile after ile kuona mwaka huwa kuna hizi shoots rockets waze kwa hapa sasa, as in yeah.
Aha. Zile baruti. Mhm.
Sasa ni as in ni kama kijiji wengi hiyo Kiwandani, Roka, Utezo, wapi.
Oh, wanakuja wote sasa.
Sasa jua hapa ni kuna the biggest rock ile za kushoot the zile za kusplit colors.
Ah. Oh yes. Mhm. Oh yes.
Sasa ni wawe na ile pia wafuatilie, waseme hata kama unataka kuangalia, lakini uwe na maximum of people.
Kuwe na idadi ambayo inaweza dhibitiwa kiasi cha haja. Tararara, tatara, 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 tararara.
Kilifi iko sawa kabisa.
Mhm.
Ni kaunti nzuri na ni kaunti ambayo tunajivunia hasa kwenye watalii ya tourist.
Mhm. Aha. Aha.
Kaunti ambayo ina mvuto na yake kwenye mambo na tourist.
Mhm.
Kilifi ni kaunti ambayo inavutia by the way, lakini pia kama unajua ni mgeni, mambo na bahari pia ni mbaya, maanake wageni wengi wanatoka kule kuja huko na wanapata maajali ya baharini, wengi wao ni wa bara.
Oh.
Kwa hivyo mnapokuja huko coast mnakuwa very careful, maanake sasa kulingana, unajua kuna wengine hawajui kuogelea, so unapata mtu anaona kama akija baharini anaona kama hii ni river ya ni maji madogo ya maji ya swimming pool, lakini haya maji yako deep sana.
Mm. Amezoea maji ya swimming pool.
Kilifi is enjoyable. I really love Kilifi.
Wow.
Si Kilifi, si Malindi, si Watamu, si Lamu huko.
Mhm. Aha.
Sasa ni coast yetu ni nzuri.
Wow.
So, yani napenda kuambia na sisi sana wabara mkija Kilifi, wakija Kilifi, wa make sure wanafunzwa kuogelea. Wengi wamepoteza maisha na inatuuma sisi wenyeji.
Aha.
Hawajui.
Hawambiliki.
Hawaambiliki. Vichwa vyao vichwa maji.
Sawa sawa. Naona mgaga na upo hali walimkavu. Ah, unaona ameshapata tayari. Umevua eh? Ama umeashika hivi hivi tu? Umetumia nini kwa nini?
Mshipi
Oh, mshipi. Wow. Those are future fishermen.
ndio mle. Hata ukija vile huwezi kosa, vile unaweza pata ni mboga tu amepata ile mwenyewe.
Ni mboga, ni mboga.
Ungekuwa huko huko ungekuwa umeiba makimbizo umewawa.
Ama umepigwa, umeumizwa, sasa unakuwa kiwete. Wow. Nikushukuru sana kwa muda wako, unajieleza vizuri na pia vile mtazamo wako itawafaidi wengi chini ya jua.
Sawa.
Tembea Kilifi, tembea Kenya, tembea Malindi, tembea, nenda Kakamega, nenda Homa Bay, nenda Turkana, nenda Central, nenda Meru, ujionee nchi jinsi ilivyo. Nchi ina vitu vingi sana. Kilifi is one of them. Vipi nchi yangu? Kwema kabisa eh? Yeah. So unaweza kuona kuna ngalawa hapa. Hizi ngalawa hizi zinatumika katika uvuvi. So kuna zile ambazo ni mvinje, nadhani hizi imetengenezwa kutokana na mvinje. Hiyo ukitengeza hainyonyi maji, unaona eh? Alafu kuna zile zingine ambazo zimetengenezwa na fiber. So katika hili naamini kwamba tuzidi kupiga hatua katika kuwa na mitazamo chanya na kupata mafanikio makubwa katika kujaribu hata hivyo kuboresha kile ambacho tumejaliwa kwalo, sio tu nyumbani, bali katika maeneo yetu ya kazi na jamii kwa ujumla.